Arifiwa kwamba wanafunzi 13 wa shule ya msingi Kakamega wamefariki dunia muda mfupi uliopita baada ya mkurupuko kutokea darasani mwao. Hatujafahamu haswa ni nini kilichosababisha mkurupuko huo wa wanafunzi, lakini kwa mengi zaidi tunaungana na mpashanaji wetu wa habari Martin Ngeleso ili atupashe zaidi.
Naam, Swale, kweli ulivyosema ni wanafunzi 13 ambao wameweza kuaga dunia kutokana na mkurupuko ama ile hali ya kusukumana baina yao wakiwa wanatoka darasani mwendo wa saa 11 hivi, na kuna fununu kwamba huenda mwalimu alikuwa akimchapa mmoja wao, ndipo wakaanza kusukumana wakianguka kutoka kwenye ghorofa ya darasa lao. Na kufikia hivi sasa ni wanafunzi 13 ambao wameweza kuaga dunia, ila tunasubiri tu ripoti ya mkuu wa polisi aweze kutufahamisha ni vipi mambo yalitokea na ni wanafunzi wangapi ambao wamefariki. Ila wanafunzi 20 wametibiwa na kuruhusiwa kuelekea nyumbani, huku wengine 39 wakiumia vibaya, na juhudi za kuendelea kuwapa matibabu zinaendelea katika hospitali kuu ya Kakamega hapa, inaitwa Kakamega General Hospital.
Ni ya kutwa ama ni shule ya bweni, yani ya boarding ama ni day school?
Kwa kweli shule ya Kakamega ni shule ya kutwa, yaani inaitwa day school. Ni wanafunzi ambao inasemekana ni wa darasa la 7 kuendelea ndio ambao wameweza kuumia.
Wewe uko sehemu gani kwa sasa na ni kipi ambacho unashuhudia mahali ulipo?
Kwa sasa niko katika hospitali kuu ya Kakamega ambapo kuna hapa makamanda wa polisi, kuna wazazi ambao wamekuja kwa wingi kuhakikisha kwamba watoto wao wako katika hali salama, ila kuna wazazi wengine ambao wameelekea sehemu ya chumba cha kuhifadhi maiti kuhakikisha kwamba wanao ndio wamefariki katika mkasa huo.
Martin, awali ulikuwa katika shule hiyo
Naam.
na ni kitu gani ambacho ulishuhudia wakati tukio lilikuwa likifanyika?
Kwa kweli tulifika wakati ambapo wanafunzi walikuwa wanatolewa wakiwekwa kwenye magari ya ambulensi wakipelekwa hospitalini, na pia kulikuwa na gari ya zimamoto ya kaunti ambayo ilikuwa imekuja kutazama tazama tu kuona hali ilivyo, ila wanafunzi walikuwa wengi wakitolewa madarasani wakiwekwa kwenye ambulensi wakipelekwa hospitalini.
Na uongozi wa shule umesemaje kufuatia tukio hilo?
Kwa sasa mwalimu mkuu wa shule hiyo hakuwa karibu. Tunaarifiwa kwamba yuko safarini, ila tuliweza kuzungumza tu na wazazi ambao walikuwa karibu, wakatuelezea ni kama watoto walikuwa na wanafukuzana wakishuka kwenye ile stairs, ndiposa wakaweza kuangushana, wengine wakaumia vibaya, na wale bodaboda ndio waliokuwa karibu wakabeba wengine wakiwapeleka hospitalini kabla magari ya ambulensi kufika.